Allah anasema watubu ila Allah jamia, tubieni kwa Allah kwa pamoja nyote, ayuhal mu'minun, enyi Waislamu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Sasa yule ambaye ataendelea na madhambi yake aliyoyafanya miezi 11 iliyopita, unaingia mwezi wa 12 bado anaendeleza madhambi yake hata katika mwezi wa Ramadhani, manake musirrun ala al-ma'siyah, ni mwendelevu anayeendeleza kufanya maasi, huyo amekemewa makemeo makali kabisa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ana khalif kitabu cha Allah kwa matamanio yake, ana khalif kwa kufanya madhambi, kwa kufanya maasi, wala haogopi wala hakemeleki kwa makemeo ya Rasuli alayhi salatu wassalam aliyesema wailun liaqma'il qawli, wailun liaqma'il qawli, baada ya kusema irhamu turhamu, fanyianeni huruma mtahurumiwa, ighfiru yughfar lakum, sameheni kuwasamehe wenzi wenu na nyinyi mtasamehewa. Kisha akasema wailun liaqma'il qawli, adhabu kali iwapate wale ambao aqma'il qawli, wanaosikia maneno mazuri, mfano maneno ya kuambiwa watubie kwa Allah, alafu hawanufaiki nayo, kwa maana wanayaachilia yanapita kama vile yalivyo, anaendelea na jambo lake. Wailun lilmusirrin, adhabu kali iwapate wale wenye kuendelea na madhambi, alladhina yusirruna ala ma fa'alu, wale ambao wanaendelea kuyafanya yale wanaoyafanya katika madhambi, wa hum ya'lamun, ilhali wanajua, kwa maana wameazimia ya kwamba watadumu juu ya madhambi hayo, wala mtu hakai akaikanya na akaionya nafsi yake kwamba ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa fa innal hawa ma zala fattana. Haiambii nafsi yake mambo hayo, nafsi tubu, basi imetosha, acha nirudi kwa Mola wangu. Bali yeye ni musirrun ala al-ma'siyah. Huyo ambaye ni musirrun ala al-ma'siyah, ana israri juu ya kuendelea katika madhambi yake na maasi, mtu huyu nadhiru shar, ana nadhiru shar, yani ana ruwaza mbaya inayomwelekea yeye, alama mbaya inayofidisha juu ya hatma yake mbaya mtu huyo. Kwa nini? Allah anasema waman lam yatub faulaika humudh dhalimun, wasiotubu juu ya madhambi yao hao ndio watu madhalim. Nataka kuwajua watu madhalim ni wale ambao yusirruna ala almaasi, wanaendeleza maasi yao wanaoyafanya, ikiwemo wavuta sigara. Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema man mata ala shurbi ad-dukhan mata wa huwa musirrun ala al-ma'siyah, atakayekufa na hali ya kwamba haachi kuvuta sigara mpaka ikatokea amekufa hajatubu juu ya dhambi la kuvuta sigara, huyu anahesabika amekufa musirrun ala al-ma'siyah, ni mwenye kuendelea juu ya maasiya yake. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hizi ni sifa za wale ambao wameandaliwa pepo za Allah tabaraka wa taala, hawaendelei juu ya maasi, wanaonasihiwa wakatanabahishwa juu yake, ilhali wanafahamu, baada ya kuwa tayari wameshazinduliwa. Wakifanya hivyo wao wanaitwa musirrun ala almaasiya, na watu hawa wameshaombewa dua mbaya. Neno wailun, wako waliosema maana yake wadi fi jahannam, ni bonde maalum kwenye moto wa jahannam. Mabonde mengine ya moto yanaogopa bonde hilo huko kwenye jahannam, mabonde mengine ya jahannam yanaliogopa bonde hilo. Wako waliosema hayo wadi. Kwa hiyo wailun lilmusirrina alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wanakusudiwa hao wataingia mahala hapo. Au wailun kalimatu zajrin wa rad'in, ni neno la kukemea, ole wao, ole wao. Mtume anasema ole wao. Sasa mtume awe yuko hai afa akwambie ole wako, Alafu huyu ni kiongozi wa umma huu. Nini maana ya ole atakaosema yeye alayhi salatu wassalam? Kwa hiyo kutubu katika mwezi huu, naam, ni vyema zaidi, kwa kuwa ni shahru tauba, shahru al-ghufran, shahru al-inaba wal-auda wal-auba, ni mwezi wa kurejea kwa Allah tabarak wa taala bitaubati wal-istighfar. Na mara ngapi Allah anatuambia na anatuasa tutubu madhambi yetu, tubu ila Allah taubatan nasuha. Haya anatuambia yeye subhanahu wa ta'ala.